Uliwahi kufanya kazi na Diva the Boss. Kipindi hicho mko Clouds, mpaka yeye akaenda Wasafi, wewe ukaenda ukabakia Clouds, ukaja Crown na vitu kama hivyo. By the way, jana juzi kati nimefanya naye interview. Akadai kwamba anataka kumzalia tajiri Vunja Bei. Nikawa najiuliza mara mbili mbili, miaka yote hiyo Diva hakuwahi kupata mtoto. Kwa nini safari hii ameibuka na kudai kwamba anataka kumzalia Vunja Bei? Na haya mapenzi so far, wewe ni mtu wake wa karibu wa Vunja Bei, unayafahamu?
Kutaka kuzaa ni ndoto ya kila mwanamke, kwanza leo ujue. Kila mwanamke katika ulimwengu utafanya urembo, utakuwa mzuri, utakuwa kila kitu. End of the day you need a family. Na utahitaji mtu ambaye atakuwa pembeni yako. Uwe mbaya, uwe mzuri, uwe kero, uwe nini. Utahitaji mtoto ambaye atasimama, no, this is my mom. Kila msichana, si mwanamke, si mwanaume, anasema no, huyu ni mamangu. It doesn't matter ananyoshea vidole na watu aina gani. Utasimama, utasema huyu ni mamangu. Kila mwanamke ana ndoto hiyo. Matamanio yake ya kuzaa, ya kutaka mtoto, it's very nice. Umri unakwenda. Biological anakuambia mwanamke akifika 30 to 35 kwenda 40 uzazi wake unakuwa wa shida. Kwa hiyo mimi anaposema nahitaji mtoto, I'm so proud, lakini tu nimekuwa disappointed. Why unahitaji mtoto nje ya ndoa? Ningetamani angesema natamani niingie kwenye ndoa kisha nipate mtoto. Lakini ukisema natamani mtoto, which is good, lakini usizae mtoto nje ya ndoa. Mtoto wa Kiislamu Diva.
Amerudi kwenye
Amerudi kwenye dini yake.
Hata Ukristo unaruhusu kuzaa nje ya ndoa?
Hauruhusu.
Labda niwaulize ni Wakristo. Mimi sitaki kusemea dini ambayo sio ya kwangu. Ukristo unaruhusu?
Hauruhusu.
Yes. Kwa hiyo hata kwenye Ukristo aingie kwenye ndoa, akishaingia kwenye ndoa zaa. Mimi I'm so proud. Najua anapo scroll hivi, anapokuta wenzake wanapost watoto, the family, anaumia. Na sio wanawake wengi sio yeye, wanawake wengi wanaumia. Yaani kuona mtu kapost mtoto wake, wewe huna mtoto, umri unakwenda. Wanaumia. Kwa hiyo I'm so proud of her kusema nataka kuingia kwenye ndoa. I'm so proud.
Na kwa nini
Lakini sasa kutaka kuzaa na Freddy, sasa hilo ni jambo lingine la mtambuka. Kwa sababu kuna kutamani kuzaa, lakini unatamani kuzaa na nani? Kwa hiyo kama ameona the right time, of course kidini yote inawaruhusu wote wa Kristo, which is very good. Kwa hiyo mtoto anaweza akaa na dini moja, lakini kuzaa na mtu Muislamu Mkristo unampa mtoto changamoto. Sasa tungemuuliza Freddy, maombi ya Diva ameyapokeaje kwake?
pigie simu
Nani? Acha mimi ni mwanamke.
atumuulize kama amerudi?
Yeye bibi mwanamke sasa yeye ndo atuthibitishie. Sasa mimi nimetamani kuzaa. Mimi na watoto, nina mtoto wa ndani ya ndoa na nina mtoto wa nje ya ndoa.
Pengine labda DC kutokana na hili ambalo Diva amelifanya, auhisi labda ataharibu penzi la Rushaynah na Fred.
Sasa unajua kwenye maisha kuna kitu kimoja kinaitwa kugombania goli. Mwenye kisu kikali anakula nyama. Kwa sababu huwezi kusema, kwa sababu hakuna mtu aliolewa pale.
Sina mbili.
Ni sasa the door is open. Kwa kila mtu mwenye kisu kikali, mwenye mapenzi ya dhati ndo anawini mchezo. Kwa hiyo itategemea wewe unamhendo vipi mister. Kwa hiyo ukisema tubane, sibane. Pale mwenye kisu kikali anayejua kwa baby umeamkaje, umekula nini, vipi hali yako, baby vipi Mwijaku Morogoro ataenda? Baby vipi?
Au aendi.
Mwijaku Morogoro utampa shilingi ngapi? Baby vipi? Kwa hiyo ni maamuzi ya wao kuplay part yao.
Lakini yeye Diva anasema kwamba anataka kupandikiza si mbegu ile, hataki ile
Hataki mahusiano.
mahusiano ya kukutana kimwili kwa mwili.
Sasa huko tena muulize Dr. Janabi sasa. Mimi vitu hivyo naogopa kusema vya kitaalamu sana, maana yake muulize Dr. Janabi atatuambia. Mimi sijui, kikubwa tu. Ila nimependa pia, nimempenda Diva ana ndoto. Hataki kuzaa na maskini.
Hataki kuzaa.
Hataki kuzaa na maskini. Nimependa sana wazo lake la kutaka. Maana umesema akasemaje Diva? Nataka kuzaa na
Na Fred Vunja Bei.
Hataki kuzaa matajiri.
ana akili sana. Hakuna jambo zuri, na hii ni wahusie wasichana, wadada mnaokuwa, angalieni wanaume mnaozaa nao. Ndoa inapangwa na Mungu, mahusiano yanapangwa na Mungu, lakini angalia huyu mnaweza naye atakuwa responsible kwa familia, atakuwa responsible kwa mtoto. Simu ikiita mtoto anatakiwa alipiwe school fees, simu ikiita mtoto anatakiwa ada, simu ikiita mtoto anatakiwa sijui nini, anatakiwa nini, atakuwa responsible. Sio tunazaa tu, zaa kwa mtu ambaye unahisi kabisa huyu atakuwa responsible kwenye familia yangu. I'm so proud kwa Diva. Manake hataki umaskini. Imagine akizaa na mtu kama Fred, pap, kwa bahati mbaya tuombei, katangulia mbele yake. Kwa mtoto atakuwa anamiliki maduka Kariakoo.
Sio peke yake, wako wengi.
Sasa kwa ana maduka mengi, ndio nimekwambia, nimekutilia mfano yeye kwake sipo da, atamiliki ya da ya Kariakoo.
Kariakoo. Sawa.
Mwingine atamiliki ya Mwanza, mwingine atamiliki ya Kigoma, mwingine atamiliki ya Morogoro.
Pengine DC labda wewe umepitisha Rushaynah kuwa shemeji yako kwa Fred Vunjabei.
Mimi mpaka atakapotambulisha tajiri. Tajiri ana maamuzi yeye. Akisema huyu mheshimu mamako mdogo na mheshimu.
Okay.
Tajiri atakaposema kote atakusema. Na atakaye kuja Morogoro ndio tutajua kwa halali. Atakaye kuja Morogoro tarehe 12.
Morogoro kwenye nini?
Kuna uzinduzi wa duka la Vunja Bei. Atakaye kuja Morogoro na atakaye kuwa ubavu wake.
Na hizi tetesi za yeye kwamba Fred anatoka na Malaika na zenyewe zikoje?
Malaika huyu.
Malaika kapa.
Kwani Fred Mwarabu au mzungu?
Malaika umemsikia akamtaja mtu wake mweupe.
Kuna tetesi kwamba
Sasa tetesi yeye kashaika clear. Ni mzungu rangi nyeupe. Sasa kashasema mimi nitasema nini? Kamtema na leo anamuintroduce. Wewe ni nani uingie?
Tukamwangalia kama ni Vunja Bei.
Tukamwangalia Vunja Bei mweupe, mweusi kama mimi.
Mwijaku, jana niliona uliandika ujumbe mzito sana kuhusu GSM.
Sio kuhusu Engineer Hersi.
Engineer, ni kitu umekiona?
Mimi ni shabiki wa Simba. Mimi ni shabiki wa Simba mzuri sana. Ndaki. Lakini mtu anapotoka anapofanya mambo mazuri kwenye mpira, sisi sitaki kumwambia mtu kweli. Engineer Hersi ameleta ushindani wa kweli kwenye football kabisa. Engineer Hersi amegroom vijana. Sasa hivi vijana wanapambana na vijana ambao wanatoka nje kuja kucheza Tanzania. Sasa hivi muangalieni Mohamed Hussein Tshabalala. Tshabalala wa miaka miwili iliyopita sio Tshabalala wa leo. Muangalieni Kapombe. Muangalieni Mzamiru katikati. Muangalieni, yani unaona kabisa wachezaji wanashindana na zile creams zinazoletwa, kwa sababu uzuri wa engineer anachokifanya hasajili tu mchezaji nje, analeta wachezaji wenye viwango. Maana yake unapoleta mchezaji wenye viwango, midfield yenye viwango, unatengeneza ukali wa mabeki ya timu pinzani. Ukitengeneza ukali wa mabeki wa timu pinzani, unakuza vipaji vyetu. He's doing very nice. Hata angalia interaction zake na viongozi kadha wa kadha. Juzi alikuwa na interaction, walikutana na rais wa Kenya. Lakini angalia anavyoiwakilisha Tanzania kwenye mikutano mikubwa kwa upande wa football, which is very good. We need something like that, ambao tunataka connection, mpira wetu ukue. Tunahitaji connection, mambo yetu yaende. Kwa hiyo mimi nilichosema, nimeomba tu Mheshimiwa Rais endapo itampendeza. Maanake rais ni taasisi, endapo itampendeza Mheshimiwa Rais, ikampendeza akaona iko nafasi ya Engineer Hersi anaweza akaongoza kwa upande wa mchezo wa mipira ya miguu, hata akawe katibu mkuu, tumpe mwaka hata miezi 6, tuweze tukapiga hatua. Kwa hiyo imenipendeza mimi.
Nashukuru sana DC.
Nawashukuru sana, Mungu awabariki.